Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch mchana huu wa leo ameweza kutusanua mashabiki zake bwana. Bwana Tanasha bwana, mziki mziki yani mziki hataki kutoa bwana.
Mm? Unamlipa? Yeah, naituambia wiki kwamba wiki inaanza ilikuwa ni Jumapili, aliweza kutuambia wiki inaanza kesho ambayo ilikuwa ni jana, kuna kitu kipya kwa mashabiki zake. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi labda, na mimi nikagesi labda itakuwa ni Ijumaa, kwa sababu nikasema Ijumaa mara nyingi sana watu wanakuwa wamepumzika, weekend imeshaanza, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Okay. Okay. Kwa Ijumaa kidogo labda itakuwa ni uhakika eh?
Ya uhakika, kwa sababu alisema wiki hii.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukategemea kupata ngoma mpya kwa sababu watu wako busy na kazi, wanafanyaje nini. Kwa weekend mimi na uhakika kuanzia Ijumaa kuendelea, Jumamosi na pia anaweza akatoa kitu kipya.
Jumamosi, Jumapili. Okay, bwana mwanadada Tanasha Donna Oketch mchana huu wa leo kaweza kuposti picha ambayo unaiona hapo na kushusha ka ujumbe fulani hivi ambako tumeona tukusogezee mwanafamilia wa 2gether kutokana pia na maoni ya watu. Naona huko comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Bwana, tukianza kwanza na muonekano. Tanasha siku hizi ana bodyguard.
Si ndio hapo mimi ndio maana nikashtuka. Kwa sasa hivi Tanasha mambo sio fresh, sio haba.
Mziki unalipa.
Kwa sababu unajua mtu hadi kupata mtu akuwa anakulinda, anakufuata kila unapoenda, kila unachokifanya, maanake yeye shughuli zake zote kasimamisha, anaanza kukulinda wewe. Hata kama kazi yake ndio hiyo, lakini manake unamlipa hela.
Yeah.
Kwa sababu yani yeye anakutegemea wewe.
Yeah.
Yani ili yale ya kwa Tanasha huenda amepata ushauri.
Ili yale aendeshe kipato chake, familia,
Unajua Tanasha juzi kati kile aliweza kusema kwamba hivi alikuwa anajisahau mpaka anaweza kutoka hivyo hivyo anaenda, wanamkimbilia, watu
watu wanamkimbilia. Kwa hiyo manake hawapo watu wa kuzuia.
kwa kumzuia, watu wanafika wanamkumbatia, mtu anaweza ndo
Tanasha bwana brandi kubwa.
ya ndo mtu anaweza kafika, unajua mtu kwa sababu Tanasha ni karembo, Tanasha ni mzuri. Kwa hiyo anaweza mtu akatoka kule na majasho yake, yuko jasho ametoka hata ametoka kujenga nyumba na masimenti mia amemodongo anafika anamkumbatia sasa, wewe, mnaenda wapi nyie?
Akafika kumkumbatia. Anamchafua.
Tanasha kule, kwa sababu Tanasha yuko bea tu, hana gata nanili, yani hana mlinzi, hamna mtu anayeweza kumdefense. Anafika anamkumbatia, mtu anamchumu, nimemchumu Tanasha hata nikifungwa, nishamaliza mimi. Unajua zile mimi oh, Tanasha, kwa mtu anapata kesi ya kumchumu Tanasha, lakini akashatimiza ndoto yake. Umeona, ndio maana Tanasha naona ameamua aboreshe sasa kwamba mimi ni msanii, nitakuwa niishi hivi, kwa sababu tunaona wasanii wengi hasa Tanzania, naona wengi sana wana bodyguard wengi wengi wengi.
Kina Nandy hadi wengine ambao yani as officially ukiangalia nani yule Amber Ruty.
Hawafai kuwa na bodyguard. Officially ana bodyguard, lakini ana bodyguard. Wale hao wanakuta bodyguard wale ambao na kazi yake anapigwa hata buku 10, buku ngapi, lakini bodyguard ambao wana
Ndio maana hata Nay wa Mitego aliweza kulalamika. Akasema bwana mabodyguard sometime pia kuna mnajishushia hadhi.
kuna bouncer na bodyguard.
Kuna watu wengine ambao hata hawastahili mabodyguard.
Kabisa.
Lakini mnapewa bodyguard wa nini sasa unakuta zile. So Tanasha Donna Oketch bwana tunamuona kwa mara ya kwanza ameweza maana yake sasa hivi Tanasha sasa anajikamilisha kwa sababu ana msusi wake, aliweza kusema ana photographer wake, ana bodyguard wake, ana mameneja wake, ana nyimbo zake.
Na photographer wake. Kwa sasa hivi Tanasha sio unajua mara ya kwanza nilipomuona, nilipoona ile picha nikaanza kuwaza, au Tanasha kapata mshikaji nini?
Ni full.
Unajua, yani kabla Tanasha hajaja kutusanua kwamba huyo ni bodyguard. Mimi nikaanza kusema, Tanasha kapata mshikaji. Tanasha kwanza nikaanza kuwaza kwanza wanatokea ndani, nikaanza kusema unajua jamaa kabebesha kamkoba ka Tanasha.
King Bae. Kwa maana yake huyu, maana yake Tanasha akinywa juice maana yake na bodyguard anapata.
Bodyguard atakuwa uchezee njaa. Yaani bodyguard wewe unajua kumuona, yaani bodyguard ya huwa awali. Yaani bodyguard waga anakuwa yuko serious.
Serious?
Hii wakati wa mheshimiwa au nani Tanasha au wafanyakazi wa wale bodyguard wa Diamond, akiwa Diamond anafanya kitu fulani, eti anakunywa maji naye amepata kiu, naomba bosi maji. Hajawahi. Yaani mpaka watakapotoka pale kwenye kamera wataenda kutumia. Unaona, lakini pale kwenye
Maana yake akiwa nje ya kamera maana yake akinywa juice Tanasha naye anakunywa.
akiwa nje ya kamera, yani ya akiwa nje ya kamera huyo na mimi na kiu bana, yani nipe kidogo anapiga. Lakini kwenye kamera nunda nunda, hata kama anataka kufa na kiu cha maji, yani umevunja, yani wewe maji huyo hajui kabisa, yani nini.
Unafunga ni mkati.
Shanga mtu unaamka chini kwa sababu ya kiu cha maji au njaa. Ngoja boss, unajua kidogo unakuwa serious sana. Kwa sababu Tanasha atapokuwa hata kama na media tour anakuwa nyuma yake. Kwa anaongea.
So Steve amebeba kamkoba.
Naambiwa mkoba Tanasha, sivyo tabia aise, tayari sana hizi hela hizi. Kwa hiyo Tanasha, beba nao mkoba.
Tayari, lakini bodyguard atakuwa kidogo au anabeba mabegi ya hela si nini. Sasa unakuta kadogo na kabega na lipstick tu jamaa kini kabeba. Kwa sababu unalipa mshahara utafanyaje eh? Kuta kana kioo tu, lipstick na makeup, akwambiaga yeye aweza kacha makeup. Kwa maana yake kidogo akipata jasho anajifutafuta kidogo, kwa mle kuna tu vitambaa, kuna lipstick, kuna vini, yani vitu vidogo dogo sana. Mle hamna pay blaza, hata akisema achape nako fresh, akana hela.
Sasa umi.
Akana hata anaweza akashtuka labda tu hiyo handbag inaweza akasema da ise kibegi changu kile bana kilikuwa nimechukua 200,000 bana, sasa kimetembea na bodyguard wangu.
Unaona ninunua 200,000.
Lakini fresh kwa sababu kwa kuna wembe tu mle na wanja nini, acha atembee akampe mke wake.
Kwa hiyo hivi manake wanataka kuzungumzia kwamba bodyguard kama vile ambavyo alikuwa Diamond anambebesha begi la hela, kuna madola, marandi.
Ya nitakuwa unabeba mabegi au yeye unakuja unamwangalia, au kuna kwa mfano kipindi kile Diamond hajawa na ule bodyguard alinesa hivi, si ndo Onesimo si nani, lakini ipo na Mwalimu Fighter. Diamond ilikuwa lile Mwalimu Fighter ilikuwa anambeba hivi, inaingia naye jukwani, inamshusha pale jukwani, enzi ni babe yani eh.
Kama
Kwa hiyo hapa jamaa alikuwa anambeba yani, akiwa kwa jamaa watu Mondi nambeba, ninapita naye ili watu wasimbukuzi Diamond kwa sikumshikashika nini nini.
alikuwa anambeba.
Kwa hiyo ilikuwa anambeba
Yaani jamaa likiweka kuki na lili kuweka nali tu kaubega tu.
ubega hivi watu kule kule. Kwa hiyo hapa jamaa ambao kidogo anakuwa na bodyguard wa wanawake wanakuwa na faidi sana. Sasa ikitokea kama jam sasa nitakuwa wanataka kumpiga Tanasha, inambeba baki.
Linabeba. Alafu Tanasha kifuani.
Anaanza kule yani burudani.
Hapo wanawake wanapenda vifua.
Unajua mimi hadi natamani kuwa bodyguard. Kwa sababu unajua hapa huyu jamaa anakula neema tunasema. Anakula burudani kwa sababu ikitokea watu wa Tanasha jamaa anambeba. Kwa hiyo Tanasha yeye mwenyewe tukasema sasa hapa nafanya nitajua kwaje watu wataka kunipiga. Ataenda kumkimbilia bodyguard anamkumbatia.
Anamng'ang'ania bodyguard.
Bodyguard anasema mashallah umeshafika hapo kwenye usalama. Linambeba.
Maanake sasa hapo linaanza kulinda kama mke.
Inaanza kumlinda sasa kama mke. Ndio ile kwamba sasa uliniokoa sehemu yani nashukuru sana, afu ninaanza kumbeba. Wale wote ambao wanakuja mbele ni mabanzi. Ndio maana cheki jamaa limejaa mkono likipiga kofi moja, sasa umepigwa na mlango. Kwa hiyo unaanguka chini kule mbali mno. Unajua cheki sana. Tanasha si maisha poa sana. Mimi nampa hongera kupata bodyguard. Kwa sababu amepusha vitu sana, kwa sababu asibu ataenda kwenye show, kuna watu wanatamani wamshike, wanatamani.
Maana ameepusha vingi.
Sasa ukimshika tu asivi Tanasha umekwenda na maji, pigwa kofi moja, ndio umeangukiwa na mlango, umeangukiwa na geti. Au umepigwa na geti ni nini kwa hizi kofi hivi?
Unaona tujue kuna
Kama unaweza kuona nyota hivi. Unaweza kuona ambulance, ukipiga kofi jichoni unaweza kuona ambulance hapa inakuja kabisa hivi, nyota nyingi. Maisha yanabadilika sana. Kwa Tanasha ameanza kupiga hatua.
Anza kupiga hatua bwana.
Kwa sababu Diamond kuja tena kuongea, unajua si ukiwa na bodyguard lazima hata issue ya kuonana na Tanasha, Tanasha yuko ndani, bodyguard yuko nje.
Kweli.
Kwa hata Diamond akisema kwa naenda kwa Tanasha lazima muone bodyguard kwanza.
Kweli.
Kwa nataka nione basi na nimekuja kwa mke wangu mimi Diamond, asubiri kwanza. Nataka mimi Diamond. Kwa anamcheki kwanza, vipi Tanasha, kuna mtu anataka kuja. Sio mtu anaenda straight mpaka kwa Tanasha chumbani, unakuta mtoto yuko anavaa, unaanza kuchungulia, si vitu kama vile, inakuwa sio fresh. Bodyguard anasaidia mambo mengi sana.
Amesimama pale mlangoni pale.
Kwa sababu Tanasha na nani bodyguard?
Lakini sasa anaingia bila hodi. Bodyguard.
Mna naye kuna mipaka ya kazi. Kwa hiyo haitakiwi uingie kwenye chumba changu. Ukiona mimi ile siku na kashikaji nimekuja na mshikaji wangu yeye mchapa kona, kapumzike, wanapewa hela kwenda bwana leo na kidogo
Kwa maana yake sasa kuona hata na mke wake itakuwa ni kazi.
nani bodyguard. Ya unajua ndio ile kwamba akipigiwa hata simu kwamba ana show kwamba ese nataka niende sasa hivi Nairobi, anatoka Mombasa labda usiku saa 3 hiyo. Nataka niende uwanja wa ndege, kwa inabidi tuondoke. Hata kama mshikaji alikuwa yupo kwa mke wake, mke wake katika maandalizi nyeti, anaambia bana nimepata nimeitwa bana niende na Tanasha. Ah, mimi sitaki, sina usiku.
Afu Tanasha nishakuona huyo Tanasha huyo.
Amshaanza si nini, ndio inakuja kuwa kama ile za Mwarabu Fighter na Harmonize mke wake Sara, mara sasa kachukuliwa na Mwarabu Fighter, vitu kama vile.
Yeah.
So unajua mambo fresh bana, mimi nampa hongera
So hata Zari pia naye alikuwa anatoka na Bonali trainer kwenye mazoezi.
na yule trainer wake ya. Kwa mabodyguard unajua wanawake unakuta unapomfuata shikaji afu kwa sifa la wanaume unakuta linapiga gym, kifua kimechanika hivi kama tofali hivi yani wanasema yeye ndo mwanaume.
Wanapenda.
Hii unaona pasha wewe. Ya. Mtu anajikuta ananyanyua hata kichwa cha treni. Anapasha tu kuonyesha kama yeye ni bodyguard wa hatari, anakuta mbeba matairi ya semi huku na huku afu kuonyesha kwamba yeye ni mtabe zaidi.
Wanawake wanapenda.
Wanapenda sana vifua, ndio maana jitahidi sana mimi kupiga piga gym kidogo, mwili ubalance, hata nikivua shati nikisikia hata mtu anagonga shati geti natoka na navua shati anasema kaka kuna kifua kizuri, ndio napenda hivyo lazima. Kidogo sana, kawaida sana. Tali sana. Hongera Tanasha.
Ya, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.